Sasa tukiwa tumeletewa stima hapa, tunashukuru kwa kila kampuni ambayo imefikiria jambo kama hilo, na kwa wale wote wamehusiana na hii kazi, tunaweza wapigia makofi mpaka tukachoka hata. Kwa maana tangu nikiwa mtoto nilikaa hapa miaka mingi, maendeleo tumekosa.
Kati yetu sisi tunasomesha watoto, tunasomesha na shida, kwa sababu hata kama uko na uwezo mpaka ununue ile taa mtoto anasoma naye. Lakini kama tumepata light, watoto wetu wanasoma, wanatumia makompyuta nyumbani.
Tunashukuru sana kwa sababu ya stima. Hii stima inatusaidia kwa njia mingi kama kina mama, kwa sababu tutafungua biashara kama salon na biashara zingine mingi. Pia italeta security kwa sababu tutapata mwanga usiku.
Ni sauti za furaha ambazo zinatoka kwa wakazi wa eneo la Kipsing ikiwa ni wadi ya Oldonyiro gatuzi la Isiolo baada ya kuzinduliwa rasmi kwa ujenzi wa kituo cha kuzalisha na kusambaza kawi ya jua kupitia mradi wa KOSAP, ambapo familia 234 zitaunganishwa na huduma ya umeme katika kipindi cha miezi 3 ijayo.
Most of the time tunaenda soko tunanunua ile inaitwa lights, sijui nini, lights zingine za ajabu, tunauziwa fake lights ambaye hata ikai. Na tukiwa na hii stima sasa, we are very confident that wanyama wetu wataishi salama na tutafuga mali mingi.
Wenye tuko na biashara kama ya salon, unachemsha maji na jiko ndio upate kuosha mteja nywele. So tuko na changamoto sana, so stima itatuondolea na tumefurahia sana.
Wakihutubia wanahabari, wakazi hao wamesema ujio umeme huo eneo hilo kwa mara ya kwanza maishani mwao utasaidia pakubwa tu katika kuimarisha usalama, biashara na kurahisisha masomo ya watoto wao. Shukrani zao wakitaka zifikie serikali ya Rais William Ruto na viongozi wa hapa jimboni wakiongozwa na Gavana Abdi Guyo, mwakilishi wa kina mama Bi Mumina Bonaya na mbunge wa Isiolo Kaskazini Joseph Samal.
Okay, kwa majina naitwa Christine Lina. Mimi ni mkaaji wa Kipsing Center. Tunashukuru sana hii mradi ya stima ya KSAP. Tunashukuru sana kwa sababu ya stima. Hii stima inatusaidia kwa njia mingi kama kina mama, kwa sababu tutafungua biashara kama salon na biashara zingine mingi. Pia italeta security kwa sababu tutapata mwanga usiku, na kwa sababu ya insecurity huku center, at least hiyo mwanga itapunguza security. So mimi nashukuru sana na tumeipokea sana. Kuna vitu mingi kwa nyumba kama mama, kwa mfano vitu hata ya kupika, vitu mingi inatumia stima kwa nyumba, hata mafriji tuko nazo lakini hatutumii. But tunashukuru sana hii mradi. Tulinunua masola but zingine after some time inaharibika, lakini tunashukuru sana kwa sababu ya hii mradi itatusaidia kwa mambo mingi. Changamoto ni mingi sana yenye tulikuwa tunapitia, kama hiyo yenye nimetaja ya security, kwa sababu wakati mwingine unaweka mwanga nje, uko na mifugo ndio, but unaweka ka ile daylight nje, ikifika masaa zingine inazima. Pia wakati mwingine kuna vitu tuko nazo kama nilivyotaja, kama mafriji ama hizi za kuchemsha maji, hatutumii huku kwa sababu hakuna stima. Sisi wenye tuko na biashara kama ya salon, unachemsha maji na jiko ndio upate kuosha mteja nywele. So tuko na changamoto sana, so stima itatuondolea na tumefurahia sana.
Muda ambao tumekaa bila stima ni muda mrefu sana, hata watoto ya vijukuu wajaona stima Kipsing. Na kwanza, kitu ya kwanza ni kuwaambia asanteni, karibuni. Tena kazi ambayo inatuelekeza vibaya hapa ni kama tuko na mashida mingi. Pikipiki hapa inavunjika hata tuseme chumta. Hakuna mtu anaweza kututengenezea hapa mpaka uende Oldonyiro au uende Isiolo. Au ni umbali sana hapo. Kwenda mbali huko, huko ni umbali kuliko hapa. Sasa tukiwa tumeletewa stima hapa, tunashukuru kwa kila kampuni ambayo imefikiria jambo kama hilo. Na kwa wale wote wamehusiana na hii kazi, tunaweza wapigia makofi mpaka tukachoka hata. Kwa maana tangu nikiwa mtoto nilikaa hapa miaka mingi, maendeleo tumekosa. Kitu ya kwanza, hata barabara haiwezi kuwa mzuri bila maendeleo. Barabara inahusiana na hii stima, kwa sababu sasa watu wengi watakuja kufanya maendeleo hapa kama wameona stima imeingia hapa. Wewe huwezi uza kwa giza. Sasa wewe ukichelewa wakati wa giza, vitu zingine utauza hata utapea mtu bure, na hata uone ni nini umeshapeana. Sasa nashukuru kwa sababu ya stima na mambo mingi tena kama magari hapa. Tukienda mbali, gari ikirudi ifike hapa, mzigo yenye itafikisha hapa ikivunjika mahali, hakuna mahali itashomelewa tena. Haya, isitoshe moto sasa stima. Tumekuwa kwanza simu hatuna moto. Kama sasa sola ni kitu kidogo sana kwa moto.
Inakuwa na watu kama watu 30 wanakuja kutafuta kwa boma moja moto, lakini sasa hakupatikani tena. Stima ni usalama, maana mahali iko mwangaza iko usalama. Haya, kitu kingine hapa tunajenga manyumba mingi. Unajua taa haiwezi tosha hata yenye inaletwa hapa. Unaleta taa lakini zinaisha kabla ifikie wale watu wote. Sasa moto tena inatusaidia kwa sababu tunaweka simu, unaweka katoshi yako. Hata toshi usiku utamulika na nini kama hujacharge? Hakuna. Hata ile toshi ya nyumbani kama hujacharge hakuna. Sasa tunashukuru kwa hiyo kampuni na tunaendelea kuwapa sifa.
Kama community vile mlivyoona, tunafurahi siku ya leo. Tumefurahi sana kwa sababu ya mwangaza. Hakuna kitu muhimu kama mwangaza. Nisema tena, mimi naitwa Letimalo, naakilisha jamii hii pamoja na hao wazee, pamoja na wakina mama. Unaona anaimba, hiyo sauti ambayo inaimba. Hakuna kitu muhimu kama mwangaza. Kwa hivyo tunachukua fursa hii kushukuru Ministry of Energy through REREC. Tunasema ni asante kwa sababu stima iko na beneficial mingi sana. Iko na beneficial mingi sana. Sisi ni watu ambayo tunakaa mbali, mbali na town, mbali na Isiolo, mbali na Maralal, mbali na Nanyuki. Kwa hivyo wametukumbuka sana kuleta hii stima mashinani ambayo itasaidia sana. Na manufaa ya stima hii, ningependa kusema mbele ya hii kamera ya kwamba manufaa ni mingi. Kwanza, kuna hii wanyama ambayo wanatusumbua sana siku ya usiku, especially fisi na hiyo wanyama wengine wanatusumbua sana. Na wakati stima iko, most of the time tunaenda soko tunanunua ile inaitwa lights, sijui nini, lights zingine za ajabu, tunauziwa fake lights ambayo hata haikai. Na tukiwa na hii stima sasa, we are very confident that wanyama wetu wataishi salama na tutafuga mali mingi hapo na pale. Mali mingi yetu, hata watu watalala salama, because kama hakuna usalama usiku, watu hata hawapati usingizi, watoto hawapati usingizi, wazee hawapati usingizi, akina mama hawapati usingizi, wanaamuka usiku tena kwenda kazi, alafu kazi inakuwa inaregea tena kwa sababu jana usiku hawakulala. Jambo la pili ni kwamba watoto ambao wanatoka shule watapata nafasi ya kusoma kwa sababu sasa watakuwa na lights katika manyumba zao, na tunashukuru kwa hayo. So lights ni muhimu pia. Mfanyi biashara kidogo dogo watakuwa wanauza mpaka masaa ile ambayo wataenda kulala, hawatakuwa wanafunga. Kwa kila nyumba ikiwa na mambo ya stima, basi mambo ya charging itakuwa rahisi. So mambo ya mawasiliano, kujua hali mtu wako mgonjwa wako aje, kujua mambo ya watoto wako vile wanasoma, itakuwa sawa, itakuwa rahisi sana. Pia kujua mambo ya malisho, kwa sababu watu hapa ni wafugaji na wanapeleka malisho mbali. So mzee akiwa hapa anaweza wasiliana kwa urahisi na kijana yake akiwa malishoni.
Naitwa John Lengirnas, mkaaji ya Oldonyiro. Kwangu leo mimi nafurahi kwa siku ya leo kwa kuona hii mradi ya stima ambayo imetufikia hapa. Na nafurahi kwa sababu sisi wafugaji tunasema tumesahaulika kidogo. Hatujaona kitu kama hii stima kwetu. Hata wakati yetu sisi tunasomesha watoto, tunasomesha na shida, kwa sababu hata kama uko na uwezo mpaka ununue ile taa mtoto anasoma naye. Lakini kama tumepata light, watoto wetu wanasoma, wanatumia makompyuta nyumbani. Kwa hivyo tutaenda mahali Wanakenya wengine wako. Kwa hivyo kwa hii mimi nimefurahi sana kama mwananchi ya Oldonyiro. Tumeona mwangaza imeanza kuingia ndani yetu, sababu ilikuwa imepotea kabla ya tangu Kenya apate uhuru. Kwa hivyo langu nafikiri ningependa kusema sisi kama watu wa Oldonyiro, ile kitu tunapeana zaidi leo, shukurani kwa serikali yetu ambayo wametukumbuka, gavana wetu, national government, ambayo wamesema wacha tukumbuke watu ya Oldonyiro tupatie stima. Kwa hivyo mimi
Tunapata shida mingi sana kulingana na mastima. Kama saa hii, saa ingine tunaambiwanga kuna vitu tunaambiwa kama certificates, tunaenda tunaambiwa unataka photocopies, hakuna mahali tutatoa hapa mpaka twende Isiolo. Vitu mingi sana, hakuna kitu inaendelea kama hakuna stima. Kwa hivyo stima tukipata tutakuwa tunasaidika zaidi na hata hiyo umbrella itaenda juu zaidi. Tukipata stima, hata by this time saa hii wakati kumenyesha kuna maziwa mingi.
Lakini tuko na maziwa mingi na hatujui kuweka, tutumie baadaye. Lakini tukipata stima tutaweka kwa fridge na tutatumia na tutauzia wengine wenye hawana.
Kuterele Mandile. Naitwa Kuterele Mandile. Naambia nyinyi karibuni kwa hapa nje ya Kipsing. Nasema asante sana kwa stima ambayo ilifika hapa kwetu Kipsing, sababu silikaa muda sana, silifikiria kama serikali yote ambayo ilisahau sisi, lakini naona kama serikali ya Ruto ilikumbuka sisi kabisa, kwa sababu ile stima hapa kwangu. Sema asante.
Ni shida gani mlikuwa mnapitia hii project sasa ikamilika?
Sasa hiyo shida yote ambayo siko naye, ambayo sasa watoto hawezi soma usiku sababu kuna mastima, lakini sasa hii kwa stima imekuja, watoto watakuwa anasoma usiku. Hata mashida sasa, najua mama nyata yuko mambuzi manini, pisi inachukuliwa usiku, lakini sasa hii stima ikiingia, hiyo shida inaisha.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.